Kesho ngapi mnashinda kesho?
Tatu.
Tatu.
Tatu tu.
Nimesikia mkiwa mnabishana hapa.
Tatu tu sisi zinatosha. Tatu tu.
Una uhakika na busta lako?
Tatu tu. Kipo kipigo cha kulipa kisasi cha miaka mingi, lakini kwa kesho tatu. Ji mwanangu ana ubonda sana. Unajua kwenye mpira sio upige pige vyenga vingi ndio unaonekana unaujua. Sisi tunamwadmire Khalid Aucho kwa sababu anajua namna ya kuachia mpira maeneo sahihi kwa wakati sahihi. Yaani sio lazima aonekane Aucho kampiga mtu tobo si dali, a cheza mpira kwenye nafasi. Bigi ndo alichokifanya leo. Baada ya kuingia yeye kwenye eneo la katikati, yani ilikuwa ni kuachia tu kwenye nafasi, pamoja na umbo lake watu walikuwa wanaona kama labda ameingia mtu ambaye labda mtoto wa waziri. Kumbe sio mtoto wa waziri, kumbe mtoto wa Uswahilini ambaye kaamua tu kuungamua mpira katika umbo lake. Anajua sana Bigi.
Wakati kabla ya kufanya hizo sabu mlionekana nyinyi kama mnapoa mkiamini kama tunaweza tukapoteza mchezo huu. Baada ya kufanya sabu kocha Boniface Mkwasa, ikaonekana timu imebadilika. Uganda pia umewatazama. Tumeingia katika hatua ya fainali sasa. Unaona kwamba kikombe kinabaki hapa?
Yaani fainali ni kama extra. Lengo kuu ambalo mama Kizimkazi alidhamiria kwa vijana hawa ni kwenda AFCON.
Ndio.
Tayari nafasi hiyo ambayo wameingia kwenye fainali inawapeleka moja kwa moja kwenda kwenye AFCON ya vijana. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwapongeza. Tumefuzu kwenye AFCON ya timu za taifa za vijana kwanza, wakati huo tunasubiri timu ya taifa ya wakubwa nayo ifuzu. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza nzuri. Hilo swala la fainali tukutane uwanjani, alafu atakuja kugundua kwamba anayeingia na sisi tunalibebaje hilo kombe lao.
Watu walikuwa wanong'ona hapa bwana, leo Valentino Mashaka hayupo kwa sababu labda mtani kaeka nguvu kwa ajili ya kesho.
Hapana, mwalimu amesema ana injury. Utaifa kwanza.
Ndio.
Hilo la kesho ni jukumu lingine. Kwa hiyo kesho tutakutana kwenye majukumu mengine, lakini kwanza Valentino lilokuwa linampaswa hili la timu ya taifa, na kwa sababu ni injury wala hatuwezi kumlaumu. Waliocheza mfaa vizuri, mradi timu imefuzu basi alhamdulillah.
Naona udugu mara lakini leo mko pamoja hapa.
Niko na ndugu zangu, dakika 90 ndo uadui. Ila nje ya dakika 90 sisi ni familia. Leo hapa tunacheka.
Ndio.
Ikifika kesho saa 11 tucheki na mtu, acheki na mtu. Kila mtu atakaa eneo lake tumalizane, alafu tutakuja kuchekana nje ya uwanja.